Zungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja au baadhi ya wachezaji, Clatous Chota Chama, kuna namna kama watu pia walikuwa wanazungumza kwamba amezeeka na nini, lakini Chama anakuja anazungumzwa kwa sababu alisababisha penalty ambayo Selemani Mwalimu alienda alifunga goli. Tuzungumzie general performance ya Clatous Chota Chama, lakini kwa nini mwalimu aliamini kubaki naye zaidi kwa dakika zote 120?
Bana, Chama ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani pale utulivu wake tu unatosha kila kitu. Ndio maana utasikia hata wakati anaenda Yanga aliambiwa amezeeka na bado akaenda akacheza. Amerudi Simba utasikia amezeeka lakini bado unaona anacheza. Kitu gani ambacho kinamsaidia mwalimu kumwamini na kuanza naye ni utulivu wake akiwa uwanjani. Ukiangalia mchezo uliopita dhidi ya Yanga, ulikuwa unamuona Chama alikuwa anapata baadhi ya nafasi za kufunga kabisa, alikuwa hazitumii. Lakini raundi hii kwenye mchezo huu alikuwa anaonekana utulivu wake, alikuwa anasambaza sana mipira kwenye nafasi, alikuwa anatengeneza, licha ya kwamba ugumu ulikuwa kwenye kipindi cha kwanza ni kuipitisha ile mipira, kwa sababu beki Baka pamoja na Mwamnyeto walikuwa wanadhibiti sana pale, lakini mpaka unakuja kuona moment ya mwisho huku Chama kitendo ambacho anakuja kukifanya anasababisha penati ni utulivu wake, na kitu ambacho kilisababisha mpaka pale mwamuzi kumrahisisha kuona ni penati ni unajua wakati amepata ule mpira, wakati Edmund anakuja akawa anataka kumgeuza kupitia huku hivi, alafu Edmund akapita na stendi.
Mwamnyeto.
Chama alichofanya tu ni kujiangusha na mwamuzi ikawa ni rahisi. Hata wenyewe Yanga ni ngumu hata kwenda kusema sio penati. Yaani walibaki wakiona kabisa hii imekuwa penati kwa sababu mpira huu hapa Edmund anauona, lakini akaurudisha tu hivi,
Aliuhamisha, inamaanisha kwamba first touch ya Chama ndio ilimsaidia yeye kuseti mpira kwenye eneo, kwa maana ya kwamba alishamuibia, alishajua kwamba alishakadiria ile spidi ya Edmund John akiwa anakuja, kwa maana ya kwamba nikiwacha mpira kwenye hii nafasi lazima ataweza kuwini.
ilimsaidia sana. Ataupiga.
Kwa hiyo yeye first touch yake ya kwanza then akauzungusha mpira kurudi nyuma, Edmund hakuwa na option yoyote kwa sababu tayari alishapeleka mguu akiwa anaamini 100% kwamba naenda kuwini
Yeah.
Kucheza mpira ya.
mpira. Lakini kama Edmund John angekuwa amecheza, nadhani yani tuseme kwamba ana uzoefu wa kucheza muda mrefu na Chama, mimi sidhani kama alikuwa anaweza kwenda kukaba vile.
Hata angekuwa Israel Mwenda
Kweli.
Yani no, yani mchezaji ambaye kacheza muda mrefu ana uzoefu, kwa mfano kama pale unamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, siamini kama alikuwa anaweza kudefense vile kwa Chama, kwa maana kwamba anajua kabisa kwamba Chama ni mchezaji ambaye sio kama ana speed ambayo ni kubwa sana, lakini maamuzi yake anatumia akili sana.
au ya Upasi.
Kwa hiyo eneo kama lile sio sehemu la kukurupuka kwenda kumkaba Chama. Lakini of course kitu kingine ambacho ni kigumu cha kufikirisha zaidi, Edmund haufikirii kwa yani unawaza kwamba alifikiria nini, kwa sababu position ambayo alikuwa yeye alikuwa kuna wachezaji zaidi ya watano nyuma, kwa
Yeah.
Nyuma ambao hata mpira ukipigwa wangeulinda.
maana ya kwamba hata nikipitwa mimi tayari kuna watu ambao wanaweza kudefense, lakini kwa nini uende 100% kwenye tukio ambalo haujaangalia kwanza kama ni ndani ya boksi au ni nje ya boksi?
Hata nikipitwa bado kulikuwa kuna watu.
Akaamua kwenda 100%, then inatokea bahati mbaya amewiniwa kiakili, Chama amemtegeshea mwili, kwa sababu yani mimi siamini kwamba Chama hata angetoka, yani Edmund hata asingemgusa.
Kwa maana hiyo unaposema bahati mbaya.